Maafisa wa polisi katika kaunti ya Trans Nzoia wamewanasa watu wanne pamoja na magunia 200 ya sukari ya magendo usiku wa kuamkia leo. Watuhumiwa hao wanaaminika kusafirisha sukari hiyo kwa kutumia pikipiki kupitia njia za mkato kutoka taifa jirani la Uganda. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Trans Nzoia, Jacinta Wesonga, aliongoza operesheni hiyo ya usiku kucha. Amedokeza kwamba walipokea taarifa kutoka kwa wananchi kisha kuwawekea mtego wahusika na kuwakamata.
Yes. That are being recycled for. We are just trying to tell our people, let's stop killing our own economy by bringing in sugar from Uganda. Let's support our farmers. We have Kabras Sugar. We have seen sacks where they are buying sugar bags from Kabras, from Busia Sugar, from other millers in Kenya. They are buying used bags and recycling them to repackage the sugar from Uganda. We appreciate our officers for the efforts they made, not to rush to arrest those who are bringing in the sugar, but to follow up to this place. And we want to assure our farmers that we shall keep on watching and catching up with these menace of sugar from outside.